Ni mtoto wa kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi. Tandi, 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 Tandi. Ayo, Tandi, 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 Tandi.
Katika maisha yangu sijawahi kuona mwenye roho mbaya kama yule.
Mtu hang'atwi na nyoka kwenye shimo moja mara mbili.
Huu ni muda wa kupata chai. Hii mada tena inatokea wapi?
Kwanza nikikuangalia hapo unanuka shida kuanzia kichwa mpaka kwenye unyayo.
Mimi sina kinyongo chochote na wewe.
Jordan, I'm a woman. Na najua sisi wanawake tunapenda nini.
Jamani, mimi mchoka kuona mnagombana. Hivi lini baba na mama mtaacha kugombana?
Nani kama tuna nafasi ya kumlaumu mtu?
Kwa nini anamfanyia mwanangu ushenzi? Yaani leo anadiriki kumfanyia mwanangu ushenzi, ndio?
Nilikuwa tayari na hasira.
Kila nikikuangalia amekupata.
Sasa nakwambia hivi leo nitakufundisha.
Wewe nimekwambia usinisogelee huko huko. Ukiongea na kusikia.
Nitakufundisha adabu ili uende ukamwambie wewe shemeji yako.
Kabla hujanifundisha adabu, nikwambie utaozea ndani. Sijui unanielewa? Utaenda wewe polisi muangalie.
Wewe baki hivyo hivyo. Nakwambia hivi dawa yako iko jikoni. Yaani dawa yako iko jikoni.
Usinisogelee, muangalie, usinitishe mie.
Na nitakuonyesha.
Na usije tena ukasogea hapa. Ukisogea hapa na kupeleka polisi, muangalie. Miguu kaa juisi. Shenzi nini? Unakuja tu nyumbani kwa watu unaanza kuleta leta drama za ovyo.
Umefikia wapi? Maana mimi nimeshindwa kutangaza nafasi yake.
Bado sijapata fununu zozote zile ni wapi alipo. Na kwa bahati mbaya mazuri bado sijapata statement ya kunipa nguvu kwenda kuripoti polisi. Unajua mazingira yenyewe yani hayaonyeshi uhalifu kwa kutoweka kwake.
Hata mimi nimeona hilo. Lakini kibaya kuliko vyote ni kwamba amenitumia email nyingine na akisisitiza na kukumbushia ile ya mwanzo. So nasubiria email yako ili naweze kuendelea na kitu kingine.
Nadhani jioni nitaenda kwa mama yake. Nitapata jibu la kukujibu, lakini kwa sasa hivi sina.
Vizuri. Hata ingekuwa mimi ningeanza kwa mama yake.
Mara ya kwanza nilienda kwa mama yake, lakini akawa hana cha kunijibu. Kwa hiyo sikuwa na nia tena kuendelea kuwasumbua.
Fanya hivyo bwana. Unajua wahalifu wana njia nyingi sana za kufanya. Mhalifu yoyote lazima kuna watu fulani fulani lazima awe anawataka au anataka kupata information. So fanya hivyo. Nina uhakika utakapofika kwa mama yake utarudi hivi hivi. Either yeye atakuwa ameongea na mama yake au wahalifu wamewasiliana na mama yake ili kupata anachokihitaji zaidi. Nenda, then let me know.
Okay, sawa.
Fine.
Hamna shida.
Shukrani.
Hello boss, habari za siku tele.
Oh, Radhia, umeanza kazi leo. Habari za likizo?
Habari za likizo nzuri, japokuwa zina changamoto zake za hapa na pale kama unavyojua. Lakini sijui kwa upande wako.
Unajua Radhia, kwa upande wangu mimi kuna mchanganyiko kidogo. Ila Mungu anasaidia, tuko salama kwa kweli.
Uko salama kweli? Mbona sura yako inaonyesha kama kuna tatizo? Kwema?
Nadhani unipe muda nitafakari, tutayaongea wakati mwingine. Okay?
Sawa.
James, afadhali nimekukuta.
Keti tafadhali.
Hivi James, unaona lakini rafiki yako kitu anachokifanya kwa mwanangu? Wakati wewe kila siku unamtetea.
Linda, hebu tuliza jazba. Tuliza jazba. Unieleze kwa vituo. Nipate kukuelewa nini hasa unataka kunieleza. Kwa sababu ukiendelea kuongea kwa kelele namna hii, utashindwa kujenga hoja ambayo itanisaidia kuweza kukuelewa.
Bosi, unajua umekuwa mtu muwazi sana kwangu.
Na mimi ikawa inanipa mwanya wa kuambia mambo yangu. Ila leo kila nikikuangalia naona kuna kitu hakipo sawa kabisa. Naweza nikakijua iko kitu mamangu.
It's true. Most of the time mi nikiongea na wewe napata uhuru fulani hivi. Unajua Radhia, mimi na Lamek ndio basi tena. Mahakama ilishaamua hivyo mami. Na Lamek inaonekana bado anataka mimi na yeye turudiane, lakini mimi tayari nimesha move on.
Sasa kama ni hivyo, mimi sioni sababu ya wewe kutokuwa sawa. Ni hilo tu ama kuna lingine ndo linakusumbua akili?
Unajua, unaweza ukanishangaa, lakini nadhani Mungu ndo anapanga kila kitu. Kuna mtu ameziteka hisia zangu na sidhani kama analifahamu hilo.
Mtu gani huyo? Na mlikutana wapi?
I don't think unamfahamu kwa sababu hata mimi nilipoonana naye kiukweli nilishangaa sana. Ni mtu ambaye anaishi hapa hapa mjini na nafanya naye mawasiliano, lakini naogopa kumweleza hisia zangu. Si unajua sisi wanawake tulivyo?
Nafahamu, ila kama tayari una mawasiliano naye, kwa nini usimuelezee tu hisia zako? Au labda pengine ni mume wa mtu?
No, ila alikuwa na mchumba wake ambaye kwa sasa ametoweka. Hiyo ilinipa uhuru wa kuweza kuwa naye karibu, lakini wasiwasi wangu, mchumba wake atakaporudi, nitaishi maisha ya tabu sana. Nitakuwa nimeziweka hisia zangu kwa mtu wa mtu.
Hamna bana, kama ilipangwa mkutane na mmeshakutana, basi atakuwa wako kwa namna moja ama yoyote ile. Wewe cha msingi endelea tu kuwasiliana naye, pengine huko mbele atatambua na mambo yakaenda sawa.
Unajua napenda sana nasaha zako. Wakati nipo na Skola nilikuwa nakumisi sana, nilikuwa kila nikikaa na kukumbuka mno.
Usijali, wewe fanya tu hivyo. Wacha mimi nikaendelee na kazi.
At least sasa hivi nimepata relief.
Kwa hiyo mama Lilian alikuwa na mchumba kabla ya kukutana na mimi.
Yaani yule hakuwa mchumba. Baada ya mimi kumbana Lilian akaniambia yule alikuwa mume, alifunga ndoa kwa sababu yule bwana alikuwa akihitaji visa ya kwenda nje ya nchi. Sasa aliporudi ndio yanatokea haya yote yanayotokea.
Mama, mimi huko kote nimeshakuelewa. Nataka kujua tu kwa dhati kabisa moyo wangu kwamba Lilian hatorudi tena.
Nasikitika sana kuongelea vitu kama hivi, kwa sababu hata mimi mama yake amenitia aibu na nimeshindwa kuendelea kuishi na uongo huu wakati najua ukweli uko wazi kabisa. Na sitaki wewe uendelee kuishi na matumaini kuwa kuna siku Lilian atarudi na mtakuwa pamoja.
Lakini mama ameondoka na ujauzito wangu.
Baba, nakumbuka hilo. Yaani nakumbuka hilo. Hata mimi mwenyewe nashangaa huyo Lilian sijui alifikiria nini. Ninachokiwaza hapa, je, yule baba siku akijua itakuwaje?
Mimi mama nikushukuru sana kwa kuwa mwazi kwangu. Lakini kiukweli nimevunjika sana moyo wangu mno. Hata leo akirudi sidhani kama naweza kurudia naye tena. Yaani kwa kuwa ameonyesha kabisa kutokuwa mwaminifu kwangu. Hello James.
Jordan, kuna tatizo kidogo ndugu yangu. Linda yupo hapa ofisini kwangu muda huu ninapoongea na wewe.
Tatizo gani tena? Mbona tushakubaliana naye kila kitu? Kuna kitu gani kingine tena?
Nadhani itakuwa ni vyema kama utakuja hapa. Ni tatizo kubwa kidogo.
Okay, nitakuja.
Karibu. Anakuja.
Ah, mama. Wacha mimi nikuage, najua tutaendelea kuwasiliana. Lakini nikushukuru tena kwa kuwa mwazi kwangu. Nakushukuru sana.
Haya baba, na mimi nakushukuru, lakini unisamee sana na utusamee sote kwa yote yaliyojitokeza.
Mama, wewe wala huna kosa lolote. Kwa sababu yale yalikuwa ni maamuzi yake, wala sio ya kwako.
Sawa.
Asante mama.
Haya, asante. Usitutupe, lakini wewe unapita pita.
Barbara. Oh my goodness. Shikamoo.
Marahaba.
Umefika mapema?
Sio muda mrefu sana, kama nusu saa hivi. Lakini nikasema hata ukichelewa nitakusubiri, maanake sasa hivi nasikia umekuwa mtu wa mitoko.
Nimekuwa?
Mtu wa mitoko.
Wewe ombe akakupa nani? Kwa sababu hapa mimi nipo kwangu. Napoamua kutoka kwenda kujienjoy ni kwa raha zangu mwenyewe, kwa nini sijifurahishe?
Hayo ndo mambo unayoyapenda wewe, Abigail. Sasa mwenzako kanifuata nyumbani, kanieleza kila kitu Lamek. Hivi wewe ni wa kumfanyia hivyo kweli Lamek? Kweli? Ndio mmefikia hapo?
Again. Nilivyokuona tu nafsi yangu ikaniambia huu ujio wako utakuwa ni Lamek, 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 Lamek. For God's sake, da Barbara, mimi pia nina moyo, alafu mimi ni mdogo wako. Naumia. Just please, please. Hata once in a while unaweza ukamfanya huyo mtu kidogo asiingie katika masikio yangu. Please. Hujue mimi nimesha move on na maisha yangu.
Haya, wewe jione mjanja. Wewe jione mjanja, jione umeshinda mama. Ila kitakacho kukuta, usije ukatafuta mtu wa kumlaumu. Kitakacho kukuta, usitafute mtu wa kumlaumu. Nimemaliza, naenda.
Linda, kuna kitu gani tena wakati tushakubaliana kila kitu?
Jordan, mimi sijaja hapa kumchukua mtoto. Nimekuja kulalamika kwa kitendo alichofanyiwa leo mwanangu.
Amefanywa kitendo gani? Lakini kwa nini wewe Linda yani hauishi kuzua mambo tena mazito? Haukui. Japo na busara kwa dakika chache.
Jordan, muone umeanza kujitetea. Unajiona lakini, eh? Alafu mimi saizi hapa naonekana kama sina busara. Yaani katika hili Jordan, leo sitakaa nikusamee. Sitakaa nikusamee katu. Wewe huwezi ukamwachia mtoto wangu shemeji yako. Huko nyuma unajua kilichotokea? Eh? Kama kweli wewe ni baba, unajua.
Akamfanyia nini? Eti James, nini kimetokea?
Jordan, hebu kaa chini basi, tuongee kwa utulivu.
Hapana, mimi hapa niko sawa, wala usipate shida.
Linda amekuja hapa analalamika, analalamikia shemeji yako kwamba ameita gari, wamepanda yeye na binti yake na wamemwacha Tandie wao wakiwa wanakwenda shule, na kwamba Tandie aende kwa mguu kwa sababu shule anayosoma ina hadhi hiyo ya kwenda kwa mguu. Si ndio hivyo?
Ndio hivyo. Na nimemfuata, nimemuoji. Na ananiambia kwamba yeye hawezi kunilelea mwanangu.
Ayo tani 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 tani. Ayo